Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, katika siku ya mtoto duniani hii leo, watoto watunga shairi wasema ingawa tumevaa barakoa hatujazibwa midomo. Kulikoni? Mtoto mmoja nchini Myanmar aweka bayana utumikishwaji ulivyomtia kwenye madhila hadi kushindwa kula chakula, kwani mikono yake huvuja damu. Na leo basi ni Ijumaa, ni siku ya kujifunza Kiswahili na tunakwenda nchini Uganda kwake Aida Mutenyo akifafanua maana ya nahau au misemo. Karibu. Naam, ni Ijumaa ya Novemba 20 mwaka 2020, siku ya mtoto duniani, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari tulizokuandalia siku ya leo. Leo ni siku ya mtoto duniani na maudhui yakiwa kutafakari dunia bora kwa kila mtoto, na watoto kutoka kila kona ya dunia kupitia shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF wameandika shairi kufikisha ujumbe muhimu kwa viongozi wa dunia hii, wazazi na jamii, wakitaka sauti zao zisikike na hatua zichukuliwe kulinda kizazi hiki na vile vijavyo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Jason Nyakundi.
Outside our window, the world is suffering.
Hiyo ni sehemu ya shairi hilo lililoandikwa na watoto kutoka mabara yote ya dunia, wakisema wanafahamu madhila yanayoikumba dunia nje ya madirisha ya nyumba zao, kuanzia janga la corona au COVID-19 ambalo limesababisha hospitali kufurika na uchungu mkubwa kila kona, janga ambalo hata wao halikuwa nusuru.
Overcrowded hospitals awash in pain. Difference met with despair.
Ujumbe wao unaendelea kumulika majanga mengine.
We hear the cries of Mother Earth. We are her children, you can't silence.
Tunasikia kilio cha mama dunia na sisi ni watoto wake, hamwezi kutunyamazisha, kwani dunia itasikia shairi letu kwa ajili ya misitu yake na wimbo wetu kwa ajili ya bahari zake.
You will hear our poem for her forests, our song for her ocean. Together, our call will be a thunderstorm.
Kwa pamoja wito wetu utakuwa ni ngurumo.
Together, our call will be a thunderstorm.
Katika shairi lao lililohaririwa na kuchapishwa na UNICEF, watoto wameweka bayana kwamba wao si wadogo sana kushindwa kutambua masuala yanayowaathiri kama mabadiliko ya tabia nchi, ubaguzi, ubaguzi wa rangi na kutokuwepo kwa usawa, na sasa wanachokitaka ni hatua kuchukuliwa ili kukomesha changamoto hizo, wawe na mustakabali bora.
Masked but not muted.
Tumevaa barakoa lakini hatujazibwa midomo.
Me and you.
Mimi na wewe kwa pamoja tutautafakari ulimwengu huu, kwa sababu hii ndiyo njia yetu, hii ni dunia yetu na hii ni siku yetu.
Together we'll reimagine the world. Because this is our way. This is our planet. This is our day.
Wakihitisha shairi lao wanasema siku zote mtoto anapaswa kuwa mtoto, na huu ni wakati wa dunia kufungua macho kuyaona, kuyasikia na kuyafanyia kazi yanayomsibu mtoto huyu na si kumnyamazisha.
Masked, not muted. You and I.
Ni ujumbe mahususi ambao bila shaka umewafikia walengwa. Siku ya watoto duniani huadhimishwa kila mwaka Novemba 20.
Filamu ya maisha halisi iliyotengenezwa na shirika la kazi la Umoja Mataifa ILO kwa kushirikiana na kampuni ya Photodoc Association ya nchini Myanmar imeonyesha madhila mazito wanayoyapata watoto wanapotumikishwa katika umri mdogo. Arnold Kayanda ana maelezo zaidi.
Koko Kiau ni kijana mdogo katika filamu kwa jina Burning Hands au Mikono Inayowaka Moto, ambayo inaeleza maisha yake halisi na watoto wenzake nchini Myanmar. Koko amekuwa akifanya kazi tangu akiwa na umri wa miaka 7, akibeba saruji kwenye maeneo ya ujenzi kwenye jua kali la Mandalay.
လေးတငယ်ခွင့်ရှိဆိုမသိ ကျွန်တော် စ တော့ဆို က နှစ်တန်းလောက် တော့လက် ခဲ့ပေါ့ နော်။
Koko anasema alianza kufanya kazi akiwa katika darasa la pili, kazi yake ikiwa ni kujaza saruji katika makarai ya wajenzi.
သုံးတန်း မှာလည်းခဲ တယ်လေး တန်းငါးတန်း6တန်း
Alipoongezeka umri kidogo, wakaanza kumwongezea kazi ngumu za kuchosha zaidi.
9နှစ် လောက်ကနေ
Anasema katika mazingira yao magumu, unapofikia umri wa miaka 10, wewe si mtoto tena. Anaongeza kusema kuwa kuna vitu vyeupe na vyeusi ambavyo huchanganywa kwenye saruji ili jengo liwe imara.
အဲ့ဒါတွေ က လက်ပေါက်တယ် ပေါ့နော်။ အဲ့ဒါ နဲ့ရော တာကြောက် သွေးဖြစ် လာတယ်။
Kwa hivyo wanapobeba makarai, mikono yao inaungua na wakati mwingine inavuja damu.
ကြောက်သွေး တွေ ဆုပ်ဆုပ် လက်တွေ ဆောက်တွေကပေါက် တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ကတန် ကလေးပဲတိတ်ကျွန်တော်တို့
Anaeleza kuwa alipokuwa na umri wa miaka 11, yeye pamoja na marafiki zake wawili walienda kufanya kazi na watu wengine wazima 40, saa 3 kutoka Mandalay. Walilazimika kufanya kazi ya siku nzima isipokuwa saa moja tu la kupata japo lepe la usingizi.
နှစ်နာရီပေါ့နော်။
Anasema baada ya kazi miguu inauma, nyayo zinavuja damu, huwezi hata kwenda kuoga, na hata chakula walichopewa walikuwa wanashindwa kukigusa kwani mikono inavuja damu.
ကျွန်တော်တို့ ကိုယ်အိမ် တော် လုတ်ပြီးတော့ လေ ၆တိလက်တွေက ပေါက် ရေချိုးမယ်ဆို လို့ချိုးတော့ အောင်ရေမ ချိုးနိုင် ရေချိုး ရင်တော့ ငူးမှာတော့ အနာသမင်း လည်းမစား အဲ့ငယ် ဝေစားကြမှာ တော့နော်
Nilitaka kulia, anasema.
ငိုချင်တာပေါ့တည်။
Koko ana ndoto ya maisha bora ya baadaye, Kwake na dada zake ambao pia wako katika ajira za watoto. Anataka maisha yenye kuchora, kujifunza na kutoroka mateso ya mwili. Lakini ugonjwa wa COVID-19 nao umeifanya ndoto hii sasa inaonekana kuwa mbali zaidi. Anasema mara ya kwanza alisikia kuhusu ugonjwa huu kutoka kwa marafiki zake. Walimweleza kuwa hawataweza kufanya kazi kwa muda kutokana na COVID-19. Anajiuliza, wanapata chakula wanapolipwa. Sasa kutokana na ugonjwa huu wa virusi vya korona watakula vipi? Mnamo mwezi Juni mwaka 2020, Myanmar iliridhia mkataba mpya wa kimataifa wa wafanyakazi ambao unakataza watoto wa umri wa miaka 14 na chini kufanya kazi na wote walio chini ya miaka 18 wasifanye kazi katika mazingira hatarishi. Sasa ni wakati wa kubadili sera kuwa vitendo, wakati wa kumaliza hadithi kama hii ya Koko.
Punde ni kujifunza Kiswahili, ambapo leo tunakwenda nchini Uganda kwa mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu vya Afrika Mashariki, Aida Mutenyo, akifafanua nahau au misemo ni kitu gani. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala, na vile vile unaweza ukapakua. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu siku hii ya leo. Hali katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia inazidi kuwa mbaya, yamesema mashirika ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la mpango wa chakula duniani WFP na lile la kuhudumia watoto UNICEF, huku leo yakieleza ya kwamba wanapata hofu kubwa, kwani wanashindwa kuwafikia wakimbizi 100,000 wakiwemo watoto wanaohifadhiwa jimboni humo kwa ajili ya kuwapatia misaada muhimu ile ya kuokoa maisha ikiwemo elimu, chanjo pamoja na huduma nyingine kama chakula. Flora Nducha na maelezo zaidi.
Katika jimbo hilo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia ambako mapigano yanaendelea baina ya vikosi vya ulinzi vya serikali kuu na jeshi la ukombozi la watu wa Tigray, mashirika hayo ya Umoja wa Mataifa yanasema imekuwa ni vigumu kuwafikia watu wanaohitaji msaada, kwani mawasiliano yote yamekatwa na njia zote za usafiri zimevurugika ndani na nje ya jimbo hilo, na hivyo kushindwa kupata njia yoyote ya kufikisha chakula, huduma za afya na mahitaji mengine kama vifaa vya malazi na hata kufuatilia masuala kama ya chanjo kwa watoto au upatikanaji wa elimu. Jimbo la Tigray limekuwa likihifadhi makundi mbalimbali ya watu walio hatarini, ikiwa ni pamoja na watu 855,000 wanaopatiwa msaada wa kibinadamu, wakimbizi 96,000 kutoka Eritrea na watu wengine zaidi ya milioni 1 wasiojiweza, wakiwemo watoto ambao wako kwenye programu za misaada ya Umoja wa Mataifa. Na sasa kuna maelfu ya wakimbizi wapya wa ndani na wale wanaokimbilia nchi jirani ya Sudan, ambako wengi wameelezwa kuwa ni watoto. Fadula Abdul ni msemaji wa UNICEF mjini Khartoum, Sudan.
The first thing that we notice, of course, about 45% of refugees are actually children under 18 years old.
Kitu cha kwanza tulichobaini ni kwamba karibu asilimia 45 ya wakimbizi ni watoto wa umri wa chini ya miaka 18.
So schools have now been disrupted.
Kitu cha pili ni kuwa watu wamekimbia bila chochote, ingawa kuna walioondoka na wanyama wao, vitu kidogo na mavuno kidogo, lakini wengi wamekimbia bila chochote na shule kwa watoto hawa zimevurugwa.
Number two, people have left without any of their shelters, even though some have come with their animals, with their belongings, with even some harvest, but the majority of the people have come without anything. And we're also planning for escalation to 200,000 just already.
Kwa sasa tunajipanga kwa msaada wa ongezeko la wakimbizi hadi 200,000, na hofu yetu kubwa ni kuwa endapo hatutochukua hatua haraka sasa kupata rasilimali zinazohitajika, hali itakuwa janga sio tu kwa Ethiopia lakini pia kwa Sudani.
Our serious concern is if we do not act quickly with the resources needed, this could actually unravel not only Ethiopia, but also Sudan. With the resources needed, not only Ethiopia, but also Sudan.
WFP inasema hali ya kibinadamu inaendelea kuwa mbaya kwenye mpaka wa Ethiopia na Sudan, ambako watu wanaokimbia jimbo la Tigray wanawasili na idadi inaongezeka kila uchao. Hivyo amesema dola milioni 10 zinahitajika haraka Kuweza kukidhi mahitaji ya chakula kwa wakimbizi hao wanaoendelea kuwasili. Hadi sasa fedha zilizopatikana ni dola milioni 5 tu ambazo zimetolewa na ufalme wa nchi za Kiarabu UAE, ambazo zitasaidia kulisha wakimbizi 53,000 kwa kipindi cha miezi 6.
Na sasa basi ni neno la wiki, ambapo mwenyekiti wa idara za Kiswahili katika vyuo vikuu vya Afrika Mashariki Aida Mutenyo anafafanua maana ya nahau au misemo.
Misemo au nahau ni fungu la maneno lenye maana iliyofichika. Misemo hutumiwa kupamba habari ili kutia ladha. Tuelewe kwamba lugha ya Kiswahili ina misemo mingi. Hujua tena misemo mingi hutegemea mazingira na mwenye kuambiwa na mahali ambayo inatokea. Licha ya kuwa kuna ile ambayo imeandikwa, lakini unajua misemo ni ile ambayo inatolewa kwa wakati na muktadha fulani. Kwa hivyo tunakuta kwamba kuna misemo tofauti tofauti kutegemea matukio na dhamira ya mahala ambapo inatakana huo msemo utolewe. Baadhi ya misemo ambayo inatumika kuboresha ama maneno ya Kiswahili. Unaposema kwamba do yule mzee yule bwana, wacha tu, yule amekula chumvi nyingi. Yaani maana yake ni kwamba ameishi miaka mingi, ama katika Kiswahili cha kawaida tunaweza kusema kwamba amezeeka. Unaposema amevaa kisura, ni kama vile unaweza kusema kwamba amejikwatua, ama sivyo amejipamba tu vizuri sana. Elimu ni bahari. Huo ni msemo ambao unamaanisha kwamba elimu haina mwisho. Unaweza kusoma hata uwe profesa, kuna jambo linaweza kutokea likakuwa geni kwake. Kwa hivyo elimu haina kikomo, na kuna mambo mengi ambayo mtu hujifunza mpaka labda siku zake za kifo.
Shukrani sana Aida Mutenyo kutoka Uganda kwa ufafanuzi huo. Nami napata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN kwa siku ya leo na kwa wiki nzima. Basi tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali. Hali kadhalika tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN wiki hii, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa. Na pili, tafadhali hakikisha unalinda haki za mtoto.